Davis Cheto Andanje. Watu wengi wananijuanga kama Andanje sana sana, marafiki zangu. So mi nilikuwa kwa uhusiano almost 2 years, that's around one year some months, like 6 to 7 months. Patana tu kwa gari tukitoka home, tulikuwa tumeenda home, nilikuwa nimeenda home, ila harakati ya kurudi Nairobi sio msichana, tulikuwa tumekalia kiti moja, tukaanza kutongozana tu hapo na tuka exchange numbers. So wakati tulifika Nairobi sasa, hiyo communication ndio ilifanya tukalead mpaka sasa tukaamua kuishi pamoja. Yeah. Nimefika mtaa wa Kibra juu ya hii story yenye imetrend ya huyu msichana kuniplay. Alianza kuniplay kitambo, kuna wakati ameniplay mpaka na beshte yangu kwa nyumba, but tukakuja tukakaa chini tukasolve. So hii ya juzi sasa ndio imeleta shida, wakati after yeye kuzaa sasa ndio akaenda tukiwa siku ya nne after mtoto kuzaliwa, ilimpata tu ameenda, lakini wakati tulijaribu kufuatilia fununu zikasemekana ako Kileleshwa. Rafiki yake ndo aliniambia ako Kileleshwa, lakini hata yeye mwenyewe hajamwambia huyo boyfriend yake anakaa Kileleshwa side gani. So alificha tu huyo rafiki yake, lakini rafiki yake aliniambia haiwezi kosa kuwa Kileleshwa because kuna wakati walikuwa wameagree na huyo Mnigeria kwamba hata akizaa tu day one yeye anaweza enda kuishi, lakini asiende na mimba ama mtoto. Yeah. Yeye kufanya vitu chini ya maji ni kitu mimi nilikuwa najua, lakini juu mimi nilikuwa nampenda, najua nilikuwa nimemchukulia as my parent, as my sister, as my brother because mimi sina mtu yoyote. Venye nimekwambia mimi mamangu alikufa nikiwa miaka 3, babangu amekufa 2 months ago, na wakati tulikuwa tumeenda matanga kurudi, hata ndio kazi yangu ikaisha. Nilikuwa nafanya pale TRM Carrefour kama merchandiser, so hapo ndio kazi yangu iliisha juu nilipitisha na wiki 2 huko nyumbani kwa matanga, so nikapata nimefanyiwa replacement. So mahusiano yetu ilikuwa mzuri sana because ilikuwa ile mahusiano mimi nampenda but yeye hakuwa ananipenda sana because kwanza wakati nilikosa kazi sasa ndio ilikuwa worse because sina pesa, tunadaiwa rent, yani vitu zenye nilikuwa namfanyia na support kwao sasa sifanyi. So hapo ndio mambo ikakuja ikaharibika na akapata advantage mzuri sasa ya kuondoka hivyo. Nilikuwa nakaa Githurai pale pale Juma mbili, pale karibu na Penda Medical. So huko ndo aliacha mtoto. Yeah. Huko ndo aliacha mtoto siku ya nne. Yes.
Na umefikaje hapa Kibra?
Hapa Kibra ni ile wakati sasa tulikuwa tumedaiwa rent ya 2 months, na hiyo siku nilikuwa nimempatia 5000. Kuna mabeshte zangu walikuwa wameni understand, kwa wamenitumia pesa kidogo ya kuchanga rent, alafu ilikuwa inafaa niwarudishie baadaye. So nikakuwa na deni ya 8000 kwa huyo mama. Nikakuwa nimetafuta tafuta hiyo 5000 kwa mabeshte, nimepatia msichana kwamba landlord akikuja unaweza mpatia. So hiyo 5000 akaenda nayo. Nikakuja jioni the same same day, hiyo siku yenye msichana anatoroka asubuhi, jioni huyo mama akakuja akanipigia kelele ya kuni understand, akatutoa kwa nyumba. Venye umekuja hata mwenyewe umeona kuna nguo ya mtoto hapa. Nguo zenye ziko hapa ni kama 10 na hizo ni mabeshte tu ameniletewa around. Kibera DC nilimpigia simu nikamwelezea, nikamwambia mimi niko nje na ni saa 2 usiku na niko na mtoto siku 4, ndio akanikaribisha hapa, akaniambia mimi nakaa single room na niko na familia but uta understand, hata kama tu bora usilale nje, hata kama utalala kwa nyumba but kwa floor iko sawa. Na that's why tulikuja hapa na mtoto na tuko hapa tu.